It feels so nostalgic because as I walked in today and I saw the two players from last year, I was overcome with emotion. I can't believe we're at the second year already of Safari Cup. The inaugural year was amazing. We saw from the results, we saw what happened. And we have great evidences to show. But I think let me not just tell the audience, we'd rather show everyone what we did last year.
Okay, anasema ilikuwa experience nzuri sana kwa sababu watu wamepata nafasi, lakini pia uzuri wana watu ambao wanaweza kushuhudia wenyewe walikuwepo last time. So it's nice to be with them. Ndeja, mambo vipi bro?
The Safari Cup.
Yes. Thank you. Tangazo ilivyokuwa last time. Please studio.
Asante, asante, asante.
Ni kujua kutoka kwako wewe ukiwa kama nahodha wa timu ya Safari ambayo ilicheza na Young Africans, unajisikiaje? Kwanza ulijisikiaje kuchaguliwa kuwa nahodha, lakini unajisikiaje kuwa sehemu ya historia ya Safari Lager Cup?
Asante. Kwa majina naitwa Ndeje Jacob na tokea mkoa wa Mbeya, ni mmoja wa mabingwa wa Safari Lager Cup 2024. Cha kwanza kabisa napenda kuwashukuru TBL kupitia ya pendo ya Safari Lager pamoja na management nzima pamoja na waandishi wa habari. Habari za mchana. Nashukuru kiukweli Safari Lager Cup ni moja ya mashindano ambayo yalitupa experience kama wachezaji, kwa sababu kitu cha kwanza tuliweza kujengwa kisaikolojia. Nashukuru Mungu nimeweza kukutana na makocha wakubwa, kwa mfano kama Sekilojo Chambua ni mtu ambaye amecheza katika professional level, mtu kama Mrisho Alfan Ngasa. Kwa hiyo waliweza kutupatia ile fursa ya kuweza kuishi maisha ya kiprofessional na kuishi katika misingi ya mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia mpaka leo na najifeel kuwa proud. Kitu kingine ni faraja kwa sababu tulikuwa wachezaji zaidi ya 1200, lakini leo hii Mungu mwema tuko wawili hapa mbele, mimi kama captain na mwenzangu kama mchezaji bora. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, ila kikubwa zaidi zaidi tutazidi kuiheshimu na kuilinda brand ya Safari Lager. Asante.
Brand, you might have been in basketball, maybe netball, and other sports different. But for you to come to football, especially investing in scouting the young footballers, what was it about?
Very true, we went on a journey to scout young football players, and I think, as Ndeja mentioned, it is clear that we have managed to unearth real champions with some of the players that we found last year. This clearly aligns with our brand purpose of recognizing and rewarding a new order of champions. And we've undergone extensive research, spoken to a number of consumers, and we know that football is at the cornerstone of this nation. It was an easy decision for us because we know how many people actually love the game. This aligns completely with our brand purpose. We link our brand to what people are talking about, to what people love, and we can see the results of that today. It's also been one of our highest attributes to contribute to East African football, and that is why we have such campaigns such as the Safari Lager Cup that really aims to develop football in the country.
Okay, alikuwa anasema kwamba kama ambavyo Patrice Evra, legend wa Man United, aliwahi kusema kwamba anaupenda mchezo wa mpira wa miguu na wamegundua kwamba watu wengi wanapenda mchezo wa mpira wa miguu, so imekuwa rahisi na ni rafiki zaidi kusaidia mpira wa miguu kwa sababu wanasaidia watu wengi zaidi, ndio maana wamejikita hapo. So kwa Kevin, katika mchezo wa muda uliopita ulikuwa man of the match. Natamani kufahamu kutoka kwako kitendo cha kuwa man of the match kimekupa nguvu kiasi gani na kimekuongezea speed ya kupambana kiasi gani?
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin Joel Komba, ni mshiriki wa mashindano ya Safari Cup ya mwaka 2024. Mimi kama man of the match ilinisaidia sana kuongeza thamani ya kipaji changu na kutambua sehemu ambayo nipo, na naamini kwa kupitia ile tuzo nitaongeza zaidi na zaidi, na naamini nitafika mbali kupitia ile tuzo.
Okay. Nice. Kensan.
I've heard you a little bit about if a sport talented player have an opportunity to actually scout them to be in the Safari Lager champion team like Ndedi and Kevin. Is it?
You've got that right. This year it's in the hands of the fans to help us find the right champions. We will touch a little bit later, shortly around how people can get to be the actual champion scouts, but you're 100% in the hands of the fans this time around.
Utaratibu wa msimu huu jamani, ku scout hata wewe mimi tunaweza kuchagua wachezaji wa kushiriki kwenye Safari Lager Cup 2025, na unafanya hivyo kirafiki kabisa. Ukinunua bia yako ya Safari, ukinapofungua kile kifuniko ni mali, kinakupa nafasi ya kuchagua mtu ambaye anatakiwa kushiriki au unampendekeza. Kuna code pale, code ingiza kwenye website yetu ambayo alafu unaweza kupiga kura au kumpendekeza mtu akawa sehemu ya timu ya Safari. Ni jambo zuri sana.
Nzuri Tupa, why don't we show people how they can actually be the champion scouts and vote?
Please.
Let's throw it to them.
You can see people are excited. So if I go at backstage and find or grab a beer, can I vote?
Hold your horses. Today is the launch. In about a few weeks, you will start seeing a promotional package, and the audience here gets the first view of what this will look like. This will be unveiled to the greater public on how they can vote and how they can spot the right promotional pack to use.
Okay. Nice. I can see there's a money, there's a chance to win a money.
Did you say chance to win money?
Yes.
We have amazing opportunities this time around for consumers, and you're right, there's a chance to win a lot of money this time.
Wow.
All consumers need to do is buy Safari Lager, visit www.safarilager.co.za and vote. The more chances you vote, the more chances you stand a chance to win a whopping 10 million Tanzania shillings.
10 million Tanzania shillings, please. I need to you guys clap your hands. It's a lot of money, isn't it? Yeah. Can we see a little bit?
I think they have shown on the screen what people will stand a chance to win.
Okay. Sure. That's nice. So now going forward, I think our panel, it was very informative. I thank you guys for being here with me. It's nice. I think we might going on with the introduction for the Jays and exchanging for Jays. This beautiful event will be honored or will be done by our very own Madam Michelle Kipin and our very brother CEO Andrew Mtini for the Jays exchanging. So you guys, thank you so much. You might go. Think?
Yes, so I will be staying and I will be helping with the jersey handover. I'll be joined by Michelle Kilpin and Pamela Kilpuli, as well as Mr. Andre Tine and the delegation from Yanga.
Okay. Thank you so much.